Na ndugu yetu, hivi unafahamu kwa kutumia tu mwarobaini pamoja na aloe vera ukachanganya kwa pamoja ukatengeneza juisi, unaweza kuokoa kuku wako kutokana na vifo vya ghafla. Unakuta unaingia kwenye banda lako na ukakuta kuku wanaonyesha dalili kama vile kichwa kuinama au kichwa kinakuwa kina balance, lakini pia unaweza ukaona shingo au kuku mwenyewe anazunguka, au unaweza ukaona kwenye pua kunakuwa na majimaji au kwenye mdomo wake kunakuwa na kama vile matemate yanatoka hivi, maji meupe yanatoka. Hizi ni dalili mbaya sana, ni dalili kwamba kuku wako wamekosa madini au wamekosa vitamini, lakini pia ni maambukizi ya virusi. Magonjwa yote ya virusi ni rahisi sana kuwashambulia kuku wako na kuonyesha dalili kama hizo. Sasa leo tuende tukaone maajabu ya mimea hii miwili, mwarobaini pamoja na aloe vera, utakapochanganya utakavyoweza kuokoa kuku wako kutokana na tatizo hili. Karibu sana ujiunge nasi katika somo la leo. Hii ni Agalus Online TV.
Agalus TV, kilimo na ufugaji kwa vitendo.
Habari, subscribe, share na comment.
Like.
Asante kwa kutuchagua.
Asante kwa kutuchagua.
Nilivyosema hapo. Sasa ukiona vifo vya ghafla na vifo vinatokea kwa kiasi kikubwa sana getu, ukiona hali kama hiyo kwenye banda lako, kwa muda mfupi tu kuku zaidi ya 70% wanaweza wakafa usipokuwa makini. Hapo unaweza ukachanganyikiwa na unaweza ukaona ufugaji sasa hapa ndio basi tena. Unachotaka kufanya, unachukua majani kidogo ya mmea wa mwarobaini, lakini unachukua yani aloe vera unakata kipande kidogo za juisi hapo unaweza yani unatwanga kwa pamoja kwa kiasi kidogo tu majani, hata kwenye kiasi cha mkono kinatosha sana cha mwarobaini. Lakini utachukua hiyo aloe vera hata kipande kidogo unatwanga kwa pamoja au unasaga kwa pamoja, ili kuhakikisha kwamba mchanganyiko huo unakuwepo mzito na mzuri sana. Kiasi cha maji cha lita 1 tu kinatosha sana kutengeneza mchanganyiko. Ukishasaga kwa pamoja mchanganyiko ukawa vizuri, basi utachukua maji hayo na kuchanganya kwenye maji ya lita 5. Kwenye maji ya lita 5 kwa pamoja utaweka na utakisha unakoroga pia. Utaacha kwa muda kidogo tu, hata kama saa moja au masaa mawili, basi utawapa kuku wako. Ukiwapa kuku wako kuanzia asubuhi wakanywa na ukawapa siku nzima wakanywa tu mchanganyiko huo huo kwa muda wa siku 3. Hapa tunamaanisha kwamba kila siku utaandaa mchanganyiko mpya kwa muda huo wa siku 3. Kuku wako ndani ya hizo siku 3 hadi siku 5 utaendelea kuwapa hivyo, lakini matokeo tutayaona ndani ya siku 3 tu. Basi tatizo kama hilo kwa shingo hiyo kuinama chini, lakini kuku kushindwa kutembea vizuri, anakuwa anapesuka pesuka na vifo vya haraka vinaweza vikaisha kabisa kwenye banda lako. Kwa nini ni aloe vera na mwarobaini? Kwa sababu ndugu yetu, mimea hii ina uwezo mkubwa sana kupambana na magonjwa jamii ya virusi, yani magonjwa yanayosababishwa na virusi. Sasa inawezekana ni matatizo ya mdondo au nyukesto, lakini inawezekana mafua ni makali sana amempata kuku wako. Kwa hiyo magonjwa mengine mengi ambayo yanasababishwa na virusi yanaweza kuua kuku wako kwa muda mfupi sana. Na kama ilitokea labda ukuchanja kuku wako, yani uko hapa ile chanjo ya nyukesto au chanjo ya mdondo ya kideri, basi kama limetokea kwenye banda lako unaweza pia ukaokoa kwa namna hiyo, kwa kuchanganya huo mchanganyiko, kwa sababu mmea huu wa jamii ya mwarobaini una uwezo wa kupambana na wadudu hao wa jamii ya virusi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kwa sababu aloe vera ina vitamini kwa wingi, kwa hiyo inaweza kurudisha vitamini kwa wingi kwenye mwili wa kuku kwa muda mfupi sana. Lakini leo tumekuletea tu kwamba kama kuku wako wanapata changamoto hiyo kwenye banda lako, unaweza ukatumia mimea hii kwa ajili ya kinga kwenye mwili wa kuku kwa kuwapa kuku wako mchanganyiko huu mara kwa mara, yani angalau kila baada ya ndani ya wiki moja unaweza ukawapa kuku wako na ukaenda ukarudia tena ili zoezi kila baada ya mwezi mmoja, ukawatengenezea kuku wako kinga kwa kiasi kikubwa sana katika kupambana na magonjwa ya virusi, lakini pia kuimarisha kinga yao kwa kuongeza vitamini kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni mimea ambayo inasaidia sana wafugaji wengi na inasaidia pia katika ufugaji wako wewe, tunaamini unaweza kama utaweza kutumia itakusaidia.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.